Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya tukio kubwa ambalo lina trendi kwa sasa ni kuhusiana na moja ya video ya utupu ambayo inasambaa. Video hiyo inamwonyesha mwanadada ambaye anafanana na Meena Ally. Tunamfahamu Meena Ally ni moja ya watu maarufu sana katika nchi ya Tanzania, ni mchambuzi katika kipindi cha XXL kinachoonyeshwa Clouds TV pamoja na Clouds Radio, ambapo Meena Ally ni miongoni mwa waandishi wa habari ambao wanafanya kazi nzuri sana katika nchi ya Tanzania. Tunaona hata katika kipindi cha Bongo Stars aliweza kushiriki kama mtangazaji ama host ambaye aliweza kufanya kazi nzuri sana katika kipindi cha Bongo Stars. Kwa upande mwingine, kuna video ikimwonyesha mwanadada ambaye anafanana na Meena Ally na watu wengi wa Tanzania kuja juu na kuona kwamba dada huyo ni Meena Ally, kwamba ameweza kufanya kitendo cha utupu. Lakini kupitia kwa Meena Ally mwenyewe ameweza kutujuza kuhusiana na video hiyo ya utupu ambayo inasambaa ikimwonyesha mwanadada anayefanana naye. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kujiposti yeye mwenyewe Meena Ally, kisha akaandika hivi: taarifa sio mimi. Awali ya yote ningependa kuwapa pole familia yangu, mashabiki, wafanyakazi wenzangu na wadau wangu kwa mshtuko wowote ule walioupata kutokana na kadhia hii. Kuna video ya utupu inasambazwa mitandaoni inaonyesha msichana anayefanana na mimi na kuhusisha jina langu. Mimi Meena Ally ningependa kuwataarifu Watanzania wenzangu kuwa msichana aliyoko kwenye video hiyo sio mimi na sihusiki kabisa na maudhui hayo, ni watu waliosambaza na kuandika jina langu. Kama raia, mfanyakazi na mdau wa kazi mbalimbali, naheshimu sheria za nchi, brandi yangu na muhimu zaidi utu wangu. Ninaandika haya kwa sababu si utu ninafananishwa na msichana aliye katika video hiyo, bali pia kuna mahali kwenye video hiyo imeandikwa jina langu. Na wasii wa Tanzania wenzangu wasihusike katika kuisambaza hii video zaidi, kwani tayari nimeshaifungulia kesi na upelelezi unaendelea kumtafuta aliyesambaza na kuhusisha jina langu na kampuni ninayofanya kazi Clouds FM. Nichukue nafasi hii pia kukemea vikali kitendo hivi vya udhalilishaji mtandaoni ambayo ni kinyume na sheria za nchi na utu wa binadamu. Sina shaka tutashirikiana na mamlaka husika kumkamata wote waliohusika na kitendo hiki. Hayo maneno mazito kutoka kwa Meena Ally ambaye siku ya leo ameweza kutujuza mara baada ya video ya utupu inayosambaa kusambazwa kwa kutumia jina lake, watu wengi na kwenda mbali kusema kwamba huyo ni Meena Ally. Lakini kwa upande mwingine, mara baada ya Meena Ally kuposti ujumbe huo, tunaona wachambuzi wengi wa Tanzania, waandishi wa habari na watu waheshimiwa wameweza kumsupport sana Meena Ally kupitia kwa miradi hayo. Anasema hivi: follow your dream my G, pamoja mpaka mwisho. Yani kupitia kwa Jokate Mwegelo ameweza kuposti vimoji vya love akionyesha kwamba yuko pamoja na Meena Ally. Hashim Ibwe anaandika hivi: Atagel, sauti yako iko sawa kabisa, wala uhitaji kutuongeza. Karma Story anasema pole dia. Privaldinho ameweza kuandika kiimoji vya one love akimaanisha kwamba ni upendo mmoja. Lakini Happy Donis Kisamba, huyu ni mshabiki ndaki wa Simba, ameweza kuandika sio wewe kweli, maana unaga kitambi baby, pole mami. ICJ yani Salama Jabiri ameweza kuandika sending your hug Meena, akimaanisha kwamba anamtumia kumbatio lake kwamba katika kipindi kigumu anachopitia. Mr Puaz anasema pole mwanangu wa kazi. Mayunga anasema pole sana Meena, stay strong, stay positive, you got a lot to stick with them. Lakini mchochezi wa Instagram anaandika hivi: kuwa mwangalifu na maadui zako, lakini mwangalifu zaidi na rafiki zako. Hakika una ujumbe mzito ambao mchochezi wa Insta ameweza kumtumia Meena Ally. Bwana, hayo ndiyo yaliyojiri mara baada ya video ya utupu kusambaa ikimuonyesha mwanamdada anayefanana na Meena Ally. Na cha zaidi wasambazaji wameweza kulitumia jina la Meena Ally. Kwa upande wetu sisi kama Top 5 Media tunamtakia pole Meena Ally na Mwenyezi Mungu aweze kumtia nguvu katika kipindi hiki kigumu anachopitia. Bwana, kama ni mdau uliofanikiwa kuitazama hiyo video, tuambie kwa upande wako una ncha kuwashauri wale watu ambao wanatumia majina ya watu kwa ajili ya kuwachafua. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.